Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zanguni katika chaneli yetu adhimu ya ZinjibarTV, ama napenda kutoa wasia wangu leo kwa mambo matatu ambayo tukiyafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tutakuwa vipenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiwa kipenzi cha Mwenyezi Mungu, chochote ambacho utakitaka cha kheri ukamwelekezea, ukamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Mungu anakupatia. Ukiwa kipenzi cha Allah, basi hata shari ambazo ziko mbele yako, ikiwa kwamba kuna mtu anakufanyia ubaya, ikiwa kuna mambo ambayo yanataka kukutokezea, mambo ya kukudhuru, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakukinga nayo. Fanya mambo matatu, halafu insha Allah umwachie Mwenyezi Mungu, uone ndani ya maisha yako kama hayatakuwa na baraka na manufaa makubwa. Mambo haya ni sala. Jambo la kwanza, sala za sunna, kusimama usiku, qiyamul laili, kusali sala za sunna ni jambo ambalo linamridhisha Mwenyezi Mungu na linampendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inapofika wakati wa qiyamul laili, wakati wa usiku, huwa anasikiliza shida za waja wake, hukaa katika wingu wa kwanza na kusikiliza shida za waja wake, nini wanataka, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala awapatie. Unaposimama usiku qiyamul laili, chochote unachokitaka ukamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa urahisi na asilimia kubwa Mwenyezi Mungu hukupatia. Lakini jambo la pili ni sadaka. Sadaka, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dawau mardhakum bisadaka, tibuni maradhi yenu kwa kuyatolea sadaka. Yani hata maradhi pia huweza kuondoka kwa sababu ya kutoa sana sadaka. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema alladhina yu'minuna bilghaibi, waumini wa kweli ni wale ambao wanaamini yasiyoonekana, wayuqimuna salata, na wanasimamisha sala, wa mimma razaqnahum yunfiqun, na wanatoa katika yale ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kuyaruzuku. Kwa hiyo sadaka ni kitu kikubwa sana ambacho kitakuweka karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa kipenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama jambo la tatu ni saumu za sunna, ukafunga siku ya Jumatatu ama siku ya Alhamisi, basi saumu zile zinakukaribisha wewe, zinakuweka karibu na uchamungu. Ikiwa utafunga vile inavyotakiwa, ukajiharamishia na vitu vyote ambavyo Mwenyezi Mungu ameweza kuviharamisha katika saumu yako, basi utakuwa miongoni mwa vipenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuyafateni haya matatu ambayo nimeweza kuzungumza, na huu ndiyo wasia wangu wa leo insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.